Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa. Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji. Huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani hii watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa. So let us respect the church. Nikimalizia, Bishop ameuliza about how does a nation get developed? A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer.